Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba sehemu ya viongozi kutoka kaunti ya Kiambu wameibua wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa visa vya ulevi na ukosefu wa usalama na kumtaka Inspekta Jenerali mpya aliyeapishwa Japhet Koome kuingia katika hatua za kudhibiti hatari hiyo. Viongozi hao miongoni mwao mbunge wa mji wa Thika Alice Ng'ang'a, aliyeteuliwa kuwa mbunge Triza Wanjiru na aliyekuwa mbunge wa Gatundu Kaskazini Kigo Njenga walisema IG ana nia njema ya Wakenya na hafai kuacha juhudi zozote za kuondoa magonjwa ya kijamii. Uhalifu huo, viongozi walisema, huenda ukaongezeka huku Wakenya wakielekea katika msimu wa sherehe.
In the sides of Turkana, this time it is all over the country. There's so much mugging that is going on in our republic. But I thank God and I thank Kenya Kwanza government now that we have a new Inspector General, Koome. Last week, he told us in Parliament that he's going to do what it's supposed to be done to make sure that this thing will come to an end. I know the thugs are using boda bodas. They are finding or they are waiting for anybody walking back home, and they are attacking them, and they are coming many. And you know boda boda can go through very small narrow roads. So we are trying to tell our policemen, we know if you want, you can do it. And that's why I want to congratulate the policemen from Thika. When you do good, we say you have done good.